Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rais Vladimir Putin ameionya Israeli kwa kile kinachokiita uvamizi usiokuwa na matakwa ya msingi zaidi ya kuharibu na kuleta vifo visivyokuwa vya lazima kwa wananchi ambao hawana hatia. Vladimir Putin amesema kwamba kile inachotaka kukifanya Israeli kuishambulia taifa la Iran ni kinyume cha haki za binadamu na mikataba ya kimataifa ya masuala ya kivita na kibinadamu. Amesema hatulifumbia macho swala hilo kuona mshirika wake Iran anaopata matatizo ama shida kuhusiana na mataifa ya magharibi pamoja na Ulaya, kwa sababu amesema vita hivi si vita vya Irani tu, bali ni vita vya umoja wa NATO pamoja na Marekani kuhakikisha kwamba mataifa yote yenye nguvu ambayo hayana ushirika na Marekani basi wanayadudumiza kiuchumi na kijeshi. Putin ameonya, amesema kwa mujibu wa taifa lake la Urusi halitokubali wala kufumbia macho chochote kile kitakachotaka kuitokea taifa hilo la Iran. Kwa hiyo wao wako tayari kuingia vitani na kuisaidia taifa la Iran kwa ajili ya kuiondosha na kuisambaratisha taifa la Israeli katika ardhi ya Iran. Amesema chochote kitakachotumika kufanya na sababu yoyote itakayotumiwa na majeshi ya NATO na Marekani iko kinyume na utaratibu wa masuala ya kibinadamu na masuala ya kijeshi ya kivita, utaratibu wa Umoja wa Mataifa. Lakini amesema na kwamba anaionya na anamuonya waziri mkuu wa Israel Netanyahu kuweza kukaa na kufikiria maamuzi yake mara mbili mbili. Akiongea na wanajeshi wake na vikosi vyake na makamanda huko nchini Urusi, aliweza kusema kwamba taifa la Israel halitoweza kufumbiwa macho kwa kile kinachokifanya ni uhuni dhidi yake pamoja na Marekani.